Karibu tena mtazamaji, tukiwa na Wambui ndani ya studio. Wambui, kama alivyokuambia tulivyokuwa tumeenda mapumzikoni, ni kwamba watu wengi hawaamini kwamba msichana wa miaka 10 anaweza sahau jina la mama yake kwanza. Kwa nini unahisi kwamba umelisahau?
Juu sikukuwa yani venye saa alikuwa naitwa sana sana ni Mama Wambui.
Mm.
Mm.
Kwa hivyo ukumbuki kabisa.
Ama Mama Meli. Yeah.
Mm.
Sasa venye saa nikijua hata kwa shule mi sikukuwa najua. Hata sasa hivi usiniambia ati nisome kitu nikwambia ati naweza jua mimi. Sijui.
Kusoma pia hujui?
Sijui.
Mm. Ay, sawa sawa. Wambui, umesema kwamba unahitaji usaidizi.
Yeah.
Mbali na kwamba ukumbuki mama, kuna wale wengine wanasema kwamba urudi katika ile shule ambayo ulikuwa, at least wataangalia mwenye alikuingiza shule, lazima itakuwa ameandika jina ni nani, kwa hivyo utapata kufahamu vizuri. Lakini unakumbuka mahali ambapo mlikuwa mnaishi kitambo, si ndio?
Eh, naweza kumbuka.
Okay.
Mm.
Basi ukienda kule utaenda kuangalia jina na yule ambaye aliweza kusajili katika ile shule utapata kujua majina kamili ya yule mtu aliweza kusajili wewe kama Mary Wambui.
Eh.
Na mbali na hilo umesema kwamba una watoto na ungependa usaidizi.
Eh. Mm.
Tuache na masala ya wazazi kando. Wewe kwa hivi sasa unahitaji usaidizi.
Hata wazazi nawataka, watoto, yani kwa life yangu hakuna kenye saa sana sana ni wazazi.
Mhm. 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 Mhm.
Juu kama my mom naweza taka tu sana sana hata aone watoto wangu juu alienda.
Mhm. Mhm.
Sana sana ni mama yangu.
Mhm.
Hiyo ndio inakuanga muhimu kwangu juu aliniacha na mimi hakuna kitu nilikuwa nimemfanyia. Hata kama alikosana na dad, mi sikukuwa nimemkosea.
Mhm. Mhm.
Mm.
Kwa hivyo tunatumai kwamba ukienda ukipata jina kamili basi tutaweza kuelezea watazamaji anaitwa nani na tuone kama tutaweza kumpata mama mahali popote yuko.
Yeah. Mm. Mm.
Pole sana. Na mbali na hayo kwamba una watoto ambao wanahitaji usaidizi, ungepata usaidizi wa aina gani?
Yeah.
Umesema kwamba uende shule ili kufikia wewe, ingekuwa vyema pia uweze kusema nambari yako kwa yule ambaye ameguswa, ambaye anaelewa story, manake sio wengi ambao watakubaliana na mtu kwamba anasema kwamba amesahau mama, lakini kuna wale kweli anapigwa na lile tukio, depression inampiga kabisa, unahisi kwamba kila kitu imefungika, hakuna kitu labda unaweza kukumbuka, labda ili uweze kupata usaidizi, uweze kusema nambari yako uweze kusaidia kwa yule ambaye atakuwa ameguswa siku hii ya leo.
What? Mm. Mm.
Ni 07,
0792.
naam,
07 92 44 46 87.
0792 44 46 87.
Yeah.
Natumai Mary Wambui, itajiita Mary Wambui, right?
Mm.
Unaweza zima simu yako, nasikia inaita. Pole sana na kila laheri, na sidhani kama hii historia yako tutaichia hapa.
Eh.
Tutahakikisha kwamba mama tumempata na tuweze kurudi tena hapa, tuweze kurudi tena hapa uweze kuzungumza na watazamaji iwapo kama utakuwa umempata mama ama pia mzee vile vile.
Eh. Sana sana huyo. Mm. Mm.
Sawa, pole sana.
Eh. Karibu.
Sawa, asante sana mtazamaji.
Mm.
Kwa hivi sasa tunaenda mapumzikoni, lakini kumbuka hapo awali nilikuambia kwamba tuna wasanii ndani ya studio, ni wanadensi watakuwa hapa, na mbali na hao mtazamaji, pia tutakuwa na DJ.